أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة. صدق الله العظيم.
Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaban. Hivi ni vitu viko hapa katika ardhi ya Arusha, jiji la Arusha. Sheikh Muhammad, tukiwa hapa katika ardhi hii ya Arusha, wewe unasemaje na mtazamo wako, na hasa tukiwa katika rihla hii, unazungumziaje kuhusiana na watu wote ambao wanakutazama katika ardhi hii ya Arusha?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in.
Sallallahu alaihi.
Mimi naifurahia safari tu katika jiji hili la Arusha, na kweli tumepata kuona harakati kubwa inayofanywa na mwalimu hapa Ustaz Abdul. Mwenyezi Mungu amembarikia zao la Kondoa, pia umesahau kumtaja.
Allah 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 Allah
Hili pia ni zao la Kondoa, na mimi ni katibu wa vijana wa Kiislamu ndani ya wilaya ya Kondoa na nje ya wilaya ya Kondoa, wakiwa kwenye jiji la Arusha.
Allah. Tayyib tayyib. Allah.
Na safari ni jambo ambalo lina faida kubwa sana. Kusafiri mwalimu, kusafiri kuna faida kubwa sana.
Kule kusafiri tu kuna faida. Kuna watu wako katika ardhi zao hawataki kugura, hawataki kufanya ziara. Wewe unazungumziaje? Kama umeeleza kwamba safari ni moja katika mafunzo makubwa, wapi unakumbuka hizi habari?
Mimi namkumbuka bwana mkubwa mmoja Muhammad bin Idris Shafi'i, alikuwa na maneno yake akihimiza watu kutoka, ikiwa yeye mwenyewe ametoka mara kadhaa.
Allah. Tayyib.
Ametoka kutoka Maka kwa shekhe wake wa mwanzo Abu Khalid Muslim bin Khalid Zanji, akaenda Madina kwa shekhe wake kule Al-Imam Malik, lakini alitoka pale akaenda Misri kule kwa Al-Imam Al-Layth bin Saadi Al-Laythi Al-Fahmi.
Allah. Ya salam.
Sasa alikuwa na maneno yake anasema, safiri tajid iwad amman tufariquhum, safiri utapata badala ya wale uliowaacha.
Allah.
Ukisafiri utapata badala ya vile ulivyoviacha, utapata marafiki tofauti tofauti, utapata fursa. Kwenye safari kuna fursa. Imam Shafi asema safiri tajid iwad amman tufariquhum wansib, lakini kwenye safari vumilia, kuwa na uvumilivu.
Allah. Tayyib.
Fa inna ladhidha alaishi fi nasabin, maisha yenye ladha yako kwenye tabu.
Allah.
Huwezi kupata starehe, huwezi kupata mafanikio makubwa bila kupambana na tabu. Fa inna ladhidha alaish la fi nasab. Hata akasema inni raaitu wuqufa alma yafsudu, mimi nimeona maji yakituama tu maji yanaharibika.
Allah. No, kule kutuama tu maji yanaharibika.
Tuama tu muda mrefu yametulia hapo, sehemu moja haitembei, maji yanaharibika. Kutuama kuna haribu maji. Insaha tabat, ikiwa maji yatasafiri yatatembea yanakuwa mazuri. Wa ilam yajri lam yatib, kama maji hayatembei yanaharibika mwalimu.
Allah.
Hata akasema wakal asadu, simba, laula firaqul ardu maftarasat, simba hata kama sio kuhama kutoka eneo jingine kwenda eneo jingine hawezi kuwinda mwalimu. Simba si ni shujaa sana katika wanyama mashujaa, lakini laula firaqul ardi maftarasat, kama sio kutoka eneo jingine kwenda eneo jingine hawezi kupata kitoweo.
Allah. Ya salam.
Wasaham laula firaqul qausi lam yasib, hata mshale kama sio kuachana na upinde huwezi kulenga. Mshale lazima usafiri uachane na upinde, Usafiri ndio unapata kitoweo. Haya maneno alikuwa anasema Al-Imam Shafi'i.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko katika jiji la Arusha na haya ni maneno mazuri kweli kweli yanayotoka katika vinywa vya miamba hii ambayo iko hapa, na hapa tunakwenda kuhitimisha. Tunaye Fadhila tu Sheikh ambaye yeye sasa ndio mwenyeji wetu katika hili jiji la Arusha. Leo tumekuja hapa ndugu yangu, kwanza wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV watataka kujua ukamilifu wa majina yako, alafu pili utueleze furaha na taadhimu ya elimu ambayo umeiweka katika rihla hii kuitukuza ilmu. Kwanza tueleze kidogo furaha yako kumpata tu Sheikh Muhammad Ndoro kutoka katika kijiji cha Masawi. Ni mwamba huyu kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Walau matasar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Awali ya yote kabisa, kwanza nikaribishe miamba hii kutoka Kondoa, kanda ya kati, Dodoma. Na kwa kweli namna nilivyofurahika kwa ugeni huu wa siku ya leo, tarehe ya leo, katika jiji hili la Arusha, katika madrasa ya Shamsiyatul Maarufu, msikiti wa Al-Maarufu wenyewe, katika eneo hili la kwa Morombo. Kwa kweli Waislamu kwa ujumla kwanza wana furaha sana kuanzia siku ya leo, tangu jana na leo wanayo furaha tele, kwa sababu ni katika siku zao za kuadhimisha al-ilmu. Na katika kuiadhimisha ilmu hii ni pale pale tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kabisa alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ujumbe wa kwanza ambao unaomshukia mtume ilikuwa ni swala zima la kusoma. Sasa kama ni swala la kusoma, maana yake tukaona kwamba na sisi tuipe kipaumbele swala zima kabisa la ilmu, na ndio maana hata tukatenga siku kwa ajili ya kuitukuza hiyo ilmu yenyewe. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa ugeni ambao umeweza kufika katika eneo letu hili. Jana tulikuwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Shabani Juma, lakini na mashehe wengine kina Muhammad Bakari kutoka pale Bereko Kondoa na wengineo mashehe mbalimbali, lakini pia na leo tunatarajia kupata mashehe mbalimbali. Hiyo yote ni katika suala zima la taadhimul ilmi, katika kuitukuza na kuienzi na kuifurahikia ilmu ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, tumesikia moja katika faida ambazo kwamba katika hili jiji la Arusha, hasa katika upande wa ndugu zetu Waislamu, kwa kweli kazi yao kubwa wanaitukuza ilmu. Na moja katika faida kubwa kwamba elimu ndiyo miongozo wa kila kitu. Ukitaka kila kitu fa alaika bil ilmi, ndivyo tulivyoambiwa. Na hapa tu ndio tumeona Sheikh Abdul amefanya kazi hii. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ambarikie. Na hii ni moja katika kazi kubwa ambayo anatakiwa aungwe kwa kasi. Watu leo Sheikh, kuna kipengele kimoja nimalize, kwamba watu maanake watu wamewekeza kwenye vitu vingine wakaacha elimu.
Mimi nitajazia hilo mwalimu kwa maneno ya Nabii Musa ambaye imeripotiwa kwenye Qur'ani katika Surat Al-Kahfi aya nambari 30 kwa wafuatiliaji.
Naam.
Musa alipopata taarifa kuna mwamba na elimu kuliko yeye, wakati yeye ni nabii, ni rasul, ni ulil azmi minar rusul, lakini anasikia kuna mtu ana elimu kuliko yeye, ndipo pale alipoamua kusafiri.
Allahu Akbar.
Anamwambia mwanafunzi wake, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huqba. Idh qala Musa, Qur'ani inasema hivyo, anaambiwa Mtume Muhammad, kumbuka aliposema Musa bin Imran bin Yasir bin Mahith bin Lawi ibn Yaqub bin Ishaq ibn Ibrahim lifatahu, akimwambia bwana mdogo kijana wake Yoshua bin Nun ibn Ifrathim ibn Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhi huqba, mimi sitoacha kusafiri, nitatembea mpaka nifike huko makutano ya bahari mbili, au hata nimalize miaka 80. Huqba Imam Shafi'i na wanachuoni wengine wakubwa akiwepo Imamu al-Mufassirin Abdullah ibn Abbas anasema ni 80 aman. Yani mtu anaweka nia ya kusafiri miaka 80 ya kutafuta mwalimu. Kwa hiyo tumekuja kumuunga mkono rafiki yetu kwa muda mchache ambao tumetembea, hata ingetegemea kutembea hukban. Kwa hiyo hili sio swala la kupuuzwa mwalimu. Nadhani ile sekunde yako imeisha.
Sasa nishukuru sana kwamba Babu Salaam Online TV tuko hadhiri katika jiji la Arusha nikiwa na waongozaji wangu hapa akiwa Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Nifikie tamati. Mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.